Hatimaye shindano la mkuu wa majeshi CDF Trophy limefanyika kwa siku ya pili, huku mchezaji Victor Mwene kwa upande wa wachezaji wa ridhaa akiongoza shindano hilo linaloendelea Lugalo, Dar es Salaam. Mwene ambaye ni mchezaji wa Dar Gymkhana amepiga mikwaju 72 akifuatiwa na George Nsembi wa TPC Moshi aliyepiga mikwaju 75, huku namba 3 akiwa ni Aludo Gandhi kutoka klabu ya kijeshi Lugalo ambaye amepiga mikwaju 76.
Kwa majina naitwa George Sembi, natokea klabu ya gofu ya TPC. Mashindano haya tumejiandaa vizuri, ingawa leo tumeanza kidogo sio vizuri, ila kesho natumaini tutacheza vizuri zaidi. Tumekuja wachezaji 7 kutoka TPC. Mchezo ni uko vizuri, sema kuna changamoto tu za hapa na pale, lakini mimi na timu yangu tutafanyia kazi, kesho tutacheza vizuri zaidi. Leo nimecheza 74 gross, ila kesho nitacheza vizuri zaidi.
Aidha, baadhi ya wachezaji wamesema ushindani ni mkubwa, huku wachezaji wakitaja changamoto ya viwanja.
Kwa majina naitwa Ali Mcharo, natoka klabu ya TPC. Tumekuja kushiriki mashindano haya ya mkuu wa majeshi wa mwaka huu wa 2021. Kusema kweli mchezo una mwamko mkubwa, wachezaji wamekuja ni wengi sana. Wachezaji walikuja ni wengi sana, ni zaidi ya wachezaji 100. Kusema kweli ushindani pia ni mkubwa. Tumeanza sio vibaya sana. Ukiangalia paka kwenye ile top 4 bado tupo. Huenda kesho Mungu akijalia tukaibuka na ushindi. Ukiangalia hali ya uwanja na hali ya uwanja ya TPC na hali ya uwanja ya Lugalo ni viwanja tofauti kabisa. Huku kuna ardhi ya mchanga sana, wakati kule kwetu sisi si hakuna mchanga. Kwa hiyo imekuwa ni changamoto kubwa sana sisi tunaocheza kwenye mchanga. Lakini tunajitahidi tu hivyo hivyo ili kuweza kuibuka na ushindi katika mashindano haya.
Mchezo kwa ujumla ni mzuri. Umeona tumekwenda kwenye kongamano la tulialikwa BMT, tumeshiriki huko asubuhi, bado tukaomba tuweze kushiriki huku mchana, na bahati nzuri tulipopata nafasi ya saa 4 tumeweza kuja kushiriki huku, lakini naona maandalizi ni mazuri sana, mambo yanaenda vizuri. Nina hakika kesho kutakuwa vyema zaidi. Mwitikio wa wachezaji ni mzuri kwa kweli. Ukiangalia hapa uwanjani ni kuzuri kabisa, ukiangalia kule baraza la michezo ni kuzuri kabisa. Kwa kweli ninawasifia sana management ya Lugalo, arrangement ni nzuri sana sana. Nafikiri kwa wanawake wewe utakuwa shahidi. Kama mwanamke ambaye hakuweza kuja basi atakuwa ni mmoja au wawili, lakini wanawake wote wameshiriki kikamilifu, na ambaye hajashiriki hapa sio kwa makusudi, labda kwa tatizo fulani, lakini wote wameitikia mwitikio mzuri, na ndio maana leo hii mimi rais wao wa chama cha gofu wanawake Tanzania nimeona sina budi kushiriki nao pamoja.
Shindano hilo linalotarajiwa kumalizika kesho Septemba 19 na hatimaye kumpata kinara wa CDF Trophy kwa mwaka 2020-21. Endelea kufuatilia matukio yote kupitia Medani TV na kurasa zetu za Instagram, Twitter, Facebook, halikadhalika hule ukurasa wetu wa Golf Tanzania, Peak Time Media na Medani TV. Mimi naitwa Victor Dennis.
Golf Tanzania.